Nini? Mbona machozi mengi kama hivyo? Akadai ni mtoto wake, kiukweli anamtaka sana mtoto wake. Huyu mama akamtimua huko nje na akamfungia geti pia. Grace akaahidi kumrudisha nyumbani kwake na atahakikisha mapenzi yao yeye na babake yanarudi kama ilivyokuwa mwanzoni, na atahakikisha huyu mwanamke anatoka. Pia atachukua uangalifu juu ya ndugu yake Brian, hakuna chochote kibaya kitakachompata. Agatha akaanza kujutia tena pale, baada ya mabaya yote yale kukufanyia bado upo tayari kunisaidia kweli? Akajibu ndio, yeye ndo kama mama yake, hana mwingine anayemjua zaidi ya huyu. Kesho yake mzee akamuita Agatha, kweli akaitikia wito pale, akijua mzee labda akabadilika na nini, ila akamuita kumpa onyo asije kumuona tena karibu na nyumba yake, la sivyo atamuitia polisi. Na haya si maamuzi ya mzee, bali ni Naomi ndo kamshauri mzee. Anadai ajisikie huru kabisa huyu mwanamke kuja kuja nyumbani kwake. Agatha ni mke halali wa huyu mzee. Naomi ndo kaja kama kidampa tu kwenye ndoa ya watu maskini. Sasa kuna siku kama kawaida anamsimamia dogo akiwa analia, yupo chini pale maskini kanalia tu. Akapokea simu na akapewa taarifa mbaya kwamba mchizi kapata ajali mbaya ya gari na hali yake haijulikani ilipo huko. Kweli bana, kama wiki mbili hivi zikapita, hali ya mzee ndo kama unavyoiona sasa hivi, hawezi kutembea kutokana na ajali aliyoipata mwanzoni. Itahitajika muda kidogo ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida na aweze kutembea kama ilivyokuwa mwanzoni. Kila kitu akawa anasaidiwa na huyu mama, maana kutembea tena peke yake hawezi tena. Grace naye akaendelea kuteseka kwenye hii nyumba ya baba yake mwenyewe maskini. Chakula anaikiwa kidogo, ambacho chakula hicho hakimtoshi hata huyo Brian mdogo hapo. Akataka kwenda jikoni kujiongezea msosi, anakuta kumepigwa loki. Akamuuliza ndo nini hiki eti? Nani kakupa ujasiri wa kufunga jikoni kwa babangu? Naomi anajisikia raha tu muda huo kwa jinsi anavyomuona Grace anaendelea kuteseka. Leo mzee akawa anamuita Naomi amsaidie kushuka chini hapo, walau aifikie wheelchair yake. Alipofika akaanza kumkoromea sana mzee pale. Mimi sio mtumwa wako, sijui nikusaidie kila mara kutembea, mara sijui kushuka huko, mara sijui kwenda kule. Kwanza kuna sehemu muhimu sana natakiwa kuwepo sasa hivi. Maskini mzee akajikaza peke yake pale mpaka kuifikia wheelchair. Hata akiwa huko sitting room kuna muda alikuwa anaanguka peke yake kwa kujaribu kufikia wheelchair yake tu. Grace akafika pale na akamuuliza, vipi baba, kuna tatizo? Mbona upo chini? Akadai Naomi akasema yupo bize, kwa hiyo anajaribu kujisogeza peke yake. Baba, mimi na wewe tunajua Naomi hayupo bize wala nini, bali ni vile tu hatupendi. Anyway, akamsaidia mzee wake pale kuifikia wheelchair. Mpaka sasa hivi huyu mzee hata kuiendesha kampuni peke yake imekuwa mtihani sana yani. Si kwa sababu yupo kwenye wheelchair, bali kwa sababu akili zake zote zimetekwa. Limbwata lilopewa sola nchi kabisa yani. Baada ya muda Grace akamrudia mzee wake na alikuwa yupo busy anaangalia movie za Mswahili. Akamwambia baba, ada imekwisha. Skuli kule wameniambia nisifike bila ya kwenda na ada. Baba akamwambia yote hayo nisaidie kumwambia Naomi, ndio mmiliki wa kila kitu kwa sasa hivi, kuanzia kampuni mpaka mali zangu zote, usimamizi wote upo chini yake. Baba, uangalizi wa kila kitu upo chini ya huyu mama. Mara akaingia Naomi mwenyewe pale. Akamwambia, hey, wewe mwanamke, babangu kasema wewe ndio unasimamia kila kitu. Sasa ada yangu ya shule imekwisha, nataka ukanilipie. Akamwambia uchumi ni mbovu sana, kwa hiyo hakuna hela ya kukulipia ada. Akamuuliza hujijua hata ada ni shingapi, alafu upo bize kusema eti uchumi ni mbovu. Mzee naye anasema ile itakuwa hakuna bana, kama ile ingekuwepo angekulipia tu, namjua Naomi ana roho nzuri kabisa. Dogo akawa anajiuliza mzee umelishwa nini lakini? Akamwambia wewe jana mke, najua hutaki kunilipia ada yangu, maana kama ungekuwa unataka kunilipia ada yangu ungeuliza walau ni kiasi gani inadaiwa, lakini unataka nisimame masomo, si ndio? Akamwambia ho, msichana mdogo, kwani ni kama kiasi gani tu tunaongelea hapa? Akamwambia ni naira 100,000, ni hela kidogo sana kwa babangu, na alikuwa analipia kabla hata haijakaribia kuisha. Sasa hivi naaibika shuleni mpaka nakaribia kufukuzwa kisa ada tu. Naomi akalipitisha kwamba hela ya ada hakuna, uchumi wa kampuni mpaka uchumi wa nyumbani haueleweki kabisa. Leo Grace akawa katoka kwenye kampuni ya babake kwenda kuangalia inaendeshwa vipi, maana siku hizi uangalizi wote upo chini ya Naomi. Akawa anataka kuingia ndani pale, Naomi akamzuia, we unaenda wapi kwani? Ulienda kufanya nini kwenye kampuni yangu? Akamuuliza, kampuni yako au kampuni ya babangu? Akampa onyo, kamwe usije ukatia mguu wako kwenye kampuni yangu. Aha, habari mbaya ni kwamba kila siku nitakuwa nakwenda kwenye kampuni ya babangu. Kwa hiyo kaajiri wafanyakazi wapya ambao watakuwa wanakusikiliza wewe kwa kila kitu, ukawatimua waajiriwa wa mwanzo, si ndio? Naomi akaona huyo dogo kaanza kuzidi mipaka yake sasa, akamfungia nje huko, hakuna kuingia ndani siku ya leo. Si unajitia jeuri eh? Tutaona sasa leo utakula jeuri yako na utalalia jeuri yako pia. Huwezi amini hadi mzee alisikia hivyo kuwa binti yake yupo nje na unaenda usiku mzito sana saizi, lakini hakufanya lolote lile wala kuongea chochote kile kia adhabu yake. Justin akajibu ni sawa, kama unaona ni sahihi, sipingani na wewe kabisa. Siku hizi mzee anafua kabisa, tena afadhali angefua hata nguo zake basi. Anamfulia huyu janamke Naomi.
Anayebaki kumlilia na kuumia moyoni ni Grace. Kweli babake leo wakuwa mtumwa kwenye nyumba yake mwenyewe. Naomi akamwambia Justin, kaambia katoto kako kaondoke hapa sasa hivi muda huu huu. Mzee akatii kweli na akamtimua binti yake aondoke mbali na hapa, aende akafanye kazi ambazo zinamuhusu huko. Kisha akasema kwamba yeye kuna sehemu anakwenda na ni sehemu muhimu sana, yani anataka akirudi akute chakula kipo tayari mezani, hataki tena mambo ya kwenda kuingia jikoni kupakua pakua. Akiwa anatoka mara akaitwa na Zara, akamuuliza ni wewe? Kwanza wakapeana makumbato mengi pale na nini, nimekumisi nazo zikawa nyingi. Akamuuliza usiniambie unakaa hapa na boyfriend wako karibu kabisa na nyumbani kwetu, siku zote hizo unashindwa kuja kunitembelea kweli? Akamwambia usijali bana, si unajua mambo ya ubize na nini. Akamuuliza kweli unakuwa bize mpaka kunisahau mimi rafiki yako? Akamwambia unajua nini, sasa hivi kuna sehemu muhimu sana na wahi mara moja, ila nataka nikukaribishe nyumbani kwangu walau uje upaone. Zara akakubali na wakaagana pale. Huku leo Grace kaja kumleta Brian kwa mama yake, walau Agatha amuone mtoto wake, maana kiukweli alikuwa hajui hali yake kabisa yani. Agatha anasema kwamba afya yake ipo salama kabisa. Ni kweli Grace anachukua uangalifu mzuri sana juu ya ndugu yake. Agatha akaanza tena kuomba samahani kwa Grace pale. Alikuwa anamchukia vibaya sana, alikuwa anamfanyia mabaya, ila leo Grace anamlipa mazuri tu, hakuwahi kumlipa baya hata siku moja. Akaanza kusimulia sababu ya yeye kubadilika kutoka kuwa mwema hadi kuwa mbaya kwake. Ilikuwa ni wivu. Hapo mwanzo ni kweli alikuwa anampenda sana, ila kuna siku alisikia babake anaongea na simu na alikuwa anaongea na mwanasheria, akiapa kabisa urithi hautobadilishwa, hautobadilishwa hata kidogo. Mali zake zote zitaenda kwa binti yake, hazitoenda kwa mtu mwingine yoyote yule. Mama anasema aliumia kama mzazi, kwani pia Brian ni mtoto wa Justin. Kwa nini sasa dokumenti za urithi ziandikwe kwa jina la Grace peke yake ikiwa mzee ana watoto wawili? Kwa hiyo aliona mzee anampenda sana Grace, ndio sababu ya yeye kuanza kumchukia Grace na kuanza kumfanyia vitimbi vya hapa na pale. Grace akamwelewa na akamsamehe kabisa yani, ila akadai kwamba babake kwa sasa hivi yupo sawa, ni amekuwa kama kondoo vile, akipelekwa huko apinge na kwenda huko huko. Huku nyumbani Naomi kaingia mbio mbio ndani na akamchukua mzee kumpeleka chumbani kwake. Kampeleka upesi maana rafiki yake anakuja hapa, asije akamkuta kwenye hali hiyo, na rafiki yake asije akajua kwamba ni Justin yupo naye. Kweli Zara akaingia ndani pale, kwanza akashangaa ni bonge ya mjengo na ni full matawi kwenye huu mjengo. Akamwacha mara moja pale, akafuata vinywaji huko jikoni. Akapita Grace pale akambeba ndugu yake Brian, akamuuliza we nani? Kabla hajajibu akatokea Naomi pale, kabeba vinywaji na nini. Grace akaondoka. Wakaendelea kupiga stori za hapa na pale, na katika stori pale Zara akauliza yule msichana aliyemwona na mtoto mdogo ni nani? Akajibu yule ni dada wa kazi na kale katoto ni mtoto wake kabisa yule. Mchumba wake alimtoa kijijini na kumleta huku mjini kama kumsaidia tu. Zara akashangaa sana yani, maana yule mtoto ni mdogo kivipi naye awe na mtoto? Yani mtoto anamzaa mtoto kweli? Mara simu ya Naomi ikaita pale, akatoka mara moja kwenda kupokea simu ile. Grace akarudi na akamuuliza hujanijibu swali langu, wewe ni nani? Zara akasema usijali nitakwambia tu, ila mwanao anaitwa nani? Akamuuliza mwanangu? Ndiyo, Naomi kaniambia huyu ni mtoto wako. Hapana, huyu si mtoto wangu, bali huyu ni ndugu yangu. Kwa hiyo kumbe rafiki yako sio mvunja ndoa za watu tu, bali pia ni muongo. Zara akashangaa, muongo kivipi? Na mvunja ndoa za watu kivipi yani? Akamuuliza ni kwamba hujui ya rafiki yako au unaigiza hapa? Akasema kiukweli mimi sijui. Ehe, kama ulikuwa hujui, ngoja nikujuze. Huyu rafiki yako ndio sababu ya huyu mtoto asiyekuwa na hatia kuishi bila mama yake na kukaa mpweke mpaka sasa hivi. Sijui kampa nini babangu mpaka kamfukuza mke wake wa ndoa kabisa na kumleta huyu mwanamke asiyekuwa na akili kwenye hii nyumba. Hii hizi zilikuwa ni habari ngeni sana kwa Zara, na pia yeye akawa kalijua hilo. Mpaka mida ya kutoka akamchimba sana maswali. Je, huyu kaka ni yule ambaye alikuwa anampenda? Yani ni Justin? Akamjibu ndiyo, ila alijibu baada ya kuulizwa sana yani. Zara alipomshika kiunoni akakuta zile shanga, shanga ambazo ndizo irizi zenyewe sasa. Naomi naye akawa kachukia sana yani, akamfukuza mpaka shoga yake, shoga yake ambaye walikuwa ni kama ndugu sasa. Akamwambia aondoke, hataki tena mazoea naye. Zara alimsikitikia sana ndugu yake kweli, yani wakuvunja ndoa ya mtu leo kisa tu tamaa. Sasa baada ya Naomi kuona kila kitu kinakwenda kuharibika sasa hivi, akapiga simu kwa mwanasheria wake mmoja, anataka aje nyumbani kwa ajili ya kuhamisha mali zote za Justin ziende kwenye umiliki. Akapiga simu kwa mwanasheria wake mmoja, anataka aje nyumbani kwa ajili ya kuhamisha mali zote za Justin ziende kwenye umiliki wake halali, ukiacha umiliki wa maneno tu, bali zije katika umiliki wa karatasi. Hayo yote alikuwa anayoongea kwa simu, Grace alikuwa anayasikia vizuri sana. Kwa hiyo kuokoa lile, akachukua zile dokumenti za umiliki wa mali zote za mzee Na pia za umiliki wa kampuni akamletea Agatha, huku anamwamini sana huyu mama, hata kama hapo kipindi cha nyuma alikuwa anamtesa na kumnyanyasa sana yani, lakini ndo mke halali wa babake na ndo walipendana kihalali bila ya uchawi wowote ule. Akiwa anarudi nyumbani akamkuta Zara getini pale. Zara akamwambia, unakumbuka uliponiambia babako kawa kama zuzu vile, anasikiliza kila kitu anachoambiwa? Ni kweli, Naomi ndo anamuendesha babako. Zara alisimulia yote kwa Grace ili kusudi hata atakapokwenda iwe rahisi kumuumbua na uchawi wake, na alimsimulia kila kitu mpaka sehemu ambapo irizi ipo. Huku ndani naye anatafuta zile karatasi sasa, anatafuta kila kona. Mzee naye anamuelekeza eti zilikuwa hapo. Yani kweli akili ya mzee imechezewa vibaya sana yani, mpaka anatoa maelekezo mwenyewe atapeliwe kweli. Naomi akasema huyu itakuwa lazima ni Grace. Akatoka sasa kwenda kumfuata, naye akaingia pale pale. Unanitafuta sio? Dokumenti mimi ndio ninazo. Kiukweli kabisa mimi ndo nimezibeba. Akamwambia wewe mzee, mwamrishe binti yako nikabidhi dokumenti sasa hivi hapa. Mzee akatii kweli yani, na akamwamrisha Grace amkabidhi zile dokumenti. Akamwambia oho, kwa hiyo kumbe ni kweli, nishaambiwa kila kitu na kwa sasa hivi ninajua siri yako. Alafu akaishika ile shanga yenye irizi kiunoni. Naomi akamwambia naomba utoe mkono wako huko, utoe kwa hiari yako kabla sijakuumiza. Grace hakutaka kupoteza muda mzee, akaivuta ile shanga ikakatika pale pale yani, na kukatika lile limbwata kwa mzee likaondoka kabisa, akazima kwanza pale pale. Grace akamwahi babake pale. Mzee akauliza kwa nini nipo kwenye wheelchair na Agatha mke wangu yupo wapi? Akamwambia ulipata ajali na Agatha ulimtimua mwenyewe kisa huyu mwanamke. Akasema wewe nakujua, huoga na kuona nikiwa nafanya mazoezi. Naomi alikimbia huyo. Siku hiyo hiyo Agatha akarudi nyumbani. Mzee akaomba sana samahani kwa kufanya vile tu. Mama akamwambia usijali, haikuwa akili yake, bali alikuwa anaendeshwa na akili ambazo si za kwake. Lakini naye pia akasimulia kwa kipindi cha nyuma hakuwa mwema sana kwa Grace na alikuwa akimlea vibaya sana yani, alikuwa akimlea kwa kumnyanyasa, akipatwa wivu tu. Na akamsimulia sababu ya yeye kufanya hivyo ni nini. Sababu ilikuwa ni urithi. Hata hivyo mzee akasema kwamba atafanya marekebisho katika mali zake ili watoto wake wote wawili, kwa sababu wote ni watoto wake kihalali, wapate mali kihalali pia, isilalie upande mmoja tu kwa Grace. Wakati wanaongea pale, simu yake ikaita. Aliyempigia ni afisa wa polisi. Wanasema tayari wamemkamata Naomi kwa makosa yake, kwa hiyo atakwenda kuyajibu kituo cha polisi peke yake. Agatha pia akaahidi atakuwa mama mwema sana kwa Grace na akaahidi alitajirudia kosa kama lile la mwanzoni, yani kumtesa na kumnyanyasa Grace. Wote ni watoto wake, sasa hivi anajua thamani yao wote wawili. Agatha akapambaniwa sana yani na yule mtoto ambaye alikuwa anamtesa kila siku. Ila sometimes kuna vitu vinatokea kwa sababu mjiulize huyu mama lini angempenda Grace kama hili alikutokea. Na leo mimi naomba niwaache hivi, hakuna anayejua kesho, aliyepanga ni Rabana. Kwa hiyo mkisali ombeeni sana waume zenu wasije kuwa vichekesho kwa mtaani. Kama hujanielewa, emrudia kuitizama tena hii movie, utanielewa ninachomaanisha. Na hapo ndo nakuamsha huu mzigo unaitwa Under the Influence. Najua umeipenda na najua umejifunza mengi sana. Kama hivyo basi, dondoka kwenye comment hapo, umeonaje huu mzigo? Muhimu kuliko yote mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe channel hii na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, nite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay Mswahili, endeleza channel yako ya Mswahili TV, tupo pamoja sisi sote ni Waswahili.
Ndio, lakini kainuia kwa jina la Justin. Siku inayofuata akiwa anapiga mazoezi kama kawaida na nini, leo mchizi akamuita kwa jina lake kabisa. Akamuuliza, leo umekumbuka jina langu? Akamwambia, nitakuwa mjinga sana kama nisipokumbuka jina la msichana mrembo kama wewe. Naomba nisaidie namba zako za simu walau tuwasiliane zaidi na tukutane sehemu mbali na hapa. Bila ya kuchelewa, Naomi akatoa namba za simu pale. Kutoka pale kuchati kukawa kwingi, yani mpaka mida ya usiku mzito anachati. Tayari wanangu, dawa ishaanza kufanya kazi vilivyo kwa huyo mzee. Akaanza pia kuchelewa Kuja nyumbani wanakutana huko na wanamalizana huko huko mpaka mida ya usiku mwingi sana. Siku sio nyingi akamtaka mzee amtimue mke wake nyumbani ili aje kuishi kama mke wake halali. Mzee akupinga, akaenda nyumbani akamfungashia mkewe mabegi na akamtimua nyumbani kwake. Mama akawa anauliza kosa langu lipo wapi? Kama kuna sehemu nimekosea niambie basi nijue, walau tusuluhishane, sio kunitimua. Mzee akujibu kosa lako ni nini, ila akamwambia kosa lako ni kwamba sikupendi tena, kwa hiyo mapenzi yangu kwako yamekufa, naomba uondoke nyumbani kwangu. Akaomba walau basi aondoke na mtoto wake. Mzee akajibu huyu pia ni kijana wangu, nawezaje kukuacha uondoke naye? Grace naye akawa anamuuliza baba, nini kinaendelea? Mbona unamtimua mamake na Brian kama hivyo? Huyu Brian ni mdogo, hana hata mwaka, nani atabaki kumwangalia? Mzee akamwambia hilo sio jukumu lako, atakayekuja atachukua uangalifu juu yake. Dogo alijaribu sana kumtetea Agatha pale, lakini ndo maamuzi ya mzee. Na kingine, Grace ni mdogo sana kupinga maamuzi ya mzee wake. Huku leo huyu naye anapaki mabegi yake kwa ajili ya kuondoka, tena bila hata ya kumwambia wala kumwaga rafiki yake kabisa, na hajamwambia kwa sasa hivi yupo na Justin, yule mume wa mtu yani. Yeye anajua labda rafiki yake kapata mwanaume mwingine kabisa. Akamuuliza, kwa hiyo kweli nisingekuja hapo ulikuwa unaondoka bila ya kuniaga? Akajibu, hapana bana, nawezaje kuondoka sija kuaga rafiki yangu tena ndugu yangu kama wewe? Zara akasema, lakini ni mapema sana nyinyi kuishi kwa pamoja. Akadai sio mapema, hayo ndo yanaitwa mapenzi. Mapenzi yamekuwa on fire yani. Na kweli mzee akawasili kwenye nyumba ya Justin na Grace akayaona hayo, akaanza kuongea na mzee wake pale, kwa hiyo hujamuonea huyo mtoto huruma? Bila ya huruma umemtimua mama yake na umemleta huyu mwanamke mwingine kwenye hii nyumba. Mzee akamwambia huyu ndo atachukua uangalifu juu yako na atachukua uangalifu juu ya Brian pia. Grace alileta sana maneno mengi ya kupinga pale, ila kiukweli ni mdogo sana kupinga maamuzi ya mzee wake. Muda kidogo hivi eti Naomi kamfuata Grace chumbani kwake, anamwambia samani, najua hujanipenda na najua hujapenda ujio wangu, ila nipe nafasi ya kunijua. Mimi ni mtu simple na ni mtu safi sana na imani utanipenda. Akamwambia hivi unamwona huyu mtoto mdogo hapa hana hata mwaka, anaenda kukua bila ya mama yake. Wewe ungefurahi eti kuona unakuwa bila ya mama yako ikiwa mama yako bado yupo hai na katimuliwa na baba yako mzazi? Wewe kweli ungefurahi? Haya maneno ninayokwenda kusema ni mabaya sana kwako, ila wewe ni mwanamke mshenzi sana, sijawahi kuona. Unawezaje kuja kuivunja ndoa ya mwanamke mwingine na unaamuru mpaka kuletwa nyumbani kwake? Naomi bado linasema nipe muda, utanipenda tu. Siku inayofuatia akajiandaa kwa ajili ya kwenda shule, ila akawa anawaza anamwacheje ndugu yake kweli, atamwacha kwa huyu mpita njia aliyeletwa usiku wa jana tu. Ila Naomi akajitia mwema pale, akajitia mwema kweli, anasema ni kama kijana wangu, nitamtunza ndugu yako vyema kweli, usiwe na shaka juu ya hilo. Akamwambia na kuachia ndugu yangu, ila chochote kikaja kumpata ndugu yangu, kumbuka ya kwamba sitakusamehe. Alipotoka tu naye akaenda kumbwaga mtoto chini pale, eti muangalie ndugu yangu, yani mimi nikae namwangalia mtu mzima kama huyu, huyu mtoto sikashaweza kujitegemea kabisa. Akamwacha pale kwenda kuendelea kufanya kazi zake nyingine huko. Ile ile siku akaja Agatha, analia maskini nje ya geti huko anamtaka mtoto wake. Akatoka Naomi akamuuliza unafanya nini kwenye nyumba yangu? Lazima uondoke nyumbani kwangu. Agatha akaomba walau apewe mtoto wake tu. Naomi akaona wewe unielewe, akamfungia geti lake kaa huko huko nje. Dogo huko ndani analia sio kidogo yani. Kumbuka Naomi achukue uangalifu kabisa juu yake na wala ajali hata kama ni mtoto mdogo asiyekuwa hata na mwaka, yeye anachojua eti tayari mtoto kashaweza kujitegemea. Muda huo huku nje ya geti akaja Grace, ndio muda huo akatoka skuli pia, akamkuta Auntie Agatha pale, akamuuliza shida. Huko nyumbani asubuhi, Grace kajiandaa kwa ajili ya kwenda shule. Bi mkubwa akamwambia umejiandaa kwenda wapi? Akasema nimejiandaa kwenda shule, Brian nimeshampangilia kila kitu, yupo chumbani kwake kalala. Natoka sasa hivi kwenda shule. Akamuuliza kwenda shule? Akamwambia Auntie Agatha saizi ni saa 4, nishachelewa tayari uko shuleni. Mama akagoma akamwambia uendi kabisa shuleni, na kama ukienda basi ujue umemwacha mtu kwa ajili ya kumwangalia ndugu yako Brian hapo. Grace hakuwa na chaguo zaidi ya kubaki tu nyumbani. Mama alipohakikisha Grace kweli kabaki nyumbani hajaenda skuli, akawa katulia akajiachia tu kwenye makochi hapo. Mara Justin akampigia simu pale na kumuuliza huyo Grace yupo nyumbani, maana akapigiwa simu na mwalimu wake, wanataka kujua kama kuna tatizo, ni wiki sasa hawajamuona shuleni. Agatha naye akajifanya kashangaa pale kama hajui kabisa kinachoendelea. Akasema oh, huyu mtoto wako kila siku asubuhi huaga anaaga na kwenda shule, hata sasa hivi yupo hapa nyumbani, kaaga mapema asubuhi kwenda shule, atakuwa kapita wapi sasa kama hajafika huko skuli? Mzee akasema ana kikao kizito sana na huyo Grace kama akija kurudi nyumbani baadaye. Baada ya pale mama akamuita Grace kwanza, akamchukua mtoto wake hapo hapo na akamwambia vaa nguo zako za shule, kisha chukua na begi, kuna sehemu na kuagiza. Grace akashangaa, ndio unaniagiza, lakini nguo za shule sijui na begi la nini haswa? Bi mkubwa akamwambia mfanye upesi bana, ukavae uniform za shule. Kweli bana, Grace akatii. Muda kidogo bibi mkubwa yupo busy anacheza na kijana wake pale. Mzee akafika na akampokea mtoto hapo hapo, bado hajamuona Grace ujue. Muda huo huo akaingia Grace, kavaa uniform pia kabeba kamfuko, akatoa salamu zake kwa mzee pale.
Mzee akamwambia njoo chini hapo, niambie ulikuwa wapi? Nimepigiwa simu shuleni uonekani kabisa. Akajibu Auntie Agatha ndo kamzuia kwenda shule, na hapa akamwambia vae uniform kwa lazima ili amwagize sokoni akiwa kavalia uniform za shule. Upande wa huyo Agatha, hebu mcheki, anasema nimekukosea wapi lakini mpaka unisemee uongo mkubwa kama hivi? Dogo akamwambia mzee, nina wiki sasa siendi shuleni, kisa huyo Auntie Agatha anataka nifanye kazi humu ndani tu kama dada wake wa kazi vile. Mzee akamwambia nenda chumbani kwako sasa hivi, na ukirudi uje uandae maelezo ya kutosha kwa ajili ya kumwomba Auntie Agatha samahani. Dogo akataka kuendelea kujitetea pale, ila mzee akamtimua mbio atoke hapo. Hebu mcheki huyu mama alivyokuwa mnafiki, eti nafanya kila kitu msichana wako anipende, ila badala yake anaishia kunisemea uongo kweli. Mzee naye akawa anamtuliza tu pale, anamwamini sana mke wake kuliko hata binti yake mwenyewe. Grace aliamua kumfuata huyu mama akiwa peke yake na akamuuliza ni wapi eti alimkosea, maana kiukweli anamheshimu sana tu kwa kuwa kipindi cha mwanzo alikuwa anampenda kuliko kawaida. Sasa hivi nini kimemtokea anamchukia kiasi kama hicho? Na kama kuna sehemu alikosea anaomba maskini asamehewe. Akamwambia hey, hey, tatizo ni wewe. Yaani sasa hivi ninakuchukia kuliko kawaida. Kwa hiyo tatizo langu kubwa ni wewe. Hem, toka hapa nenda kwa kanifanyie kazi. Eti mwanzo nilikuwa mwema sana. Usinichanganye mbu. Leo tena mama yupo busy anacheza na Brian kijana wake. Wanafurahi furahi pale na nini. Kuna kitu akao kakifuata jikoni mara moja. Akamwacha Brian peke yake pale. Tena sehemu mbaya ya hatari. Baada ya muda kidogo dogo akawa analia kishenzi yani. Kaanguka chini tayari. Anakuja kumbembeleza pale pia akaja Grace. Kauliza nini kimetokea, mbona dogo anapiga kelele kama hivyo? Mama akageuza kibao kwa Grace baada ya kumuona tu mzee kaja pale. Huyu nilimwambia kae na ndugu yake, naingia jikoni mara moja na kuja namkuta anamnyongea chini hapa. Ni sawa nipendi mimi, ila huyu ni ndugu yake, huyu ni ndugu yako kabisa, kwa nini unamchukia kiasi kama hicho? Grace anasema si ya kweli, ni uongo mtupu kabisa. Hawezi kabisa kumfanyia ndugu yake hivyo, na hata kama angekuwa anamchukia, hiyo hatua ni kubwa, hawezi kufikia huko. Mzee akamwambia funga mdomo wako, una shida gani lakini sasa hivi? Yani umebadilika kuliko kawaida. Wewe sio yule Grace ambaye nilikuwa namjua toka zamani. Kuna siku mzee akawa anatoka yeye na mke wake kwenda mtoko na nini. Mzee akamwacha Grace, anadai tabia yake imekuwa mbaya sana siku hizi, kwa hiyo kwa makosa yake hawezi kusafiri naye wala kwenda naye sehemu yoyote ile. Kwa mbali Naomi akawa anapita na akamwona mchizi ana mke na ana mtoto pia. Alafu kumbuka Naomi waga anampenda sana huyo jamaa. Alijisikia vibaya kishenzi yani, akanuna kabisa. Zara rafiki yake ndo akawa anafanya kazi ya kumtembeza huko mtaani kama kumfariji na nini, na akawa anamwambia utampata mwingine, huyo achana naye, wala usiwe na haraka. Kingine usiendelee kumtamani, tayari ni mume wa mtu na ana watoto huyo. Wakiwa wanatembea, kuna mzee kama mganga vile akawafuata na akaanza kusema nao pale, akawaambia naweza kuwasaidia kupata mnachokitaka, kuwapata wapenzi wa maisha yenu. Najua nyote hamjaolewa, naweza kuwasaidia mkapata mabwana na mkawaendesha mnavyotaka nyinyi. Yani wakawasikiliza kwa kila mnachokitaka. Zara akaona mambo ya shortcut sio vitu vyake kabisa, kwa hiyo akawa akamkataa yule mzee kabisa. Hata kama ni kweli ana mume, lakini hawezi kuteka akili ya mtu kisa tu kumtaka eti. Ila Naomi akachukua kikaratasi chenye mawasiliano ya yule mzee, akadai amechukua hivyo ili huyu mzee aondoke asiendelee kuwasumbua hapo. Basi bana, usiku wake yupo busy anakumbuka sana maneno ya yule mzee, utampata mwanaume unayemtaka na utamuendesha the way unavyotaka wewe. Na kingine akivuta picha uwaga anampenda sana Justin, akachukua uamuzi wa kwenda kuchukua ilizi mfano wa shanga vile. Hii ataivaa ndio, lakini leo tuanzie barabarani huku ambapo Justin alikuwa anapiga mazoezi ya kukimbia kuweka mwili sawa kabla ya kuingia mzigoni. Sasa akiwa anapiga mazoezi pale, kuna dada akaja na kumpamia pale, kidogo ilikuwa anguke. Mchizi akamdaka kama kumsaidia tu. Yule dada akamshukuru jamaa sana pale, akajitambulisha yeye anaitwa Naomi. Mchizi naye akasema anaitwa Justin. Jicho la huyu dada ni dhahiri kampenda mchizi. Anyway, wakaagana pale, kila mmoja akaondoka kwenda nyumbani kwake. Sasa upande wa pili huku, hapa ndo nyumbani kwa Justin, na huyu ni mke wake anaitwa Agatha. Huyu binti yake mdogo anaitwa Grace, ni mtoto wa Justin, ila huyu si mama yake wa kumzaa kabisa, bali huyu Agatha aliolewa baada ya mzee kufiwa na mke wake wa mwanzo ambaye sasa ndo alikuwa mamake na Grace. Huyu Agatha mwanzo alikuwa ni mwema sana kwa Grace, lakini baada ya yeye kumpata mtoto wa kiume amekuwa akimchukia sana Grace kiasi ambacho anampigisha kazi mfululizo, akiomba pumzike anamtukana, muda mwingine kutaka kumkimbiza ili kumpiga. Chakula pia ikawa hampi kwa wakati, yani chakula ikawa anachelewa sana kula. Hapa kamekuja kanaomba kula chakula, maskini kanasikia njaa sana, yani tangu asubuhi hajatia chochote mdomoni. Akaishia kumwambia sijui nipe Maji hapo kisha yarudishe. Akasisitiza ombi lake la chakula, kiukweli anaye njaa, anaomba apate hata chakula kidogo basi. Badala ya mama kumpa chakula, akaanza kumtupia maneno ya kumkera pale, tena maneno mabaya ambayo yalimkera sana Grace. Muda mwingine Grace akawa anajiuliza kwa nini mamake alimwacha mapema kama hivi, na nini hasa kimembadilisha Auntie Agatha, maana hapo nyuma alikuwa ni mwema sana kwake. Anashindwa kuelewa hivi karibuni kaanza kubadilika tu ovyo. Licha ya huyu mama kumchukia sana Grace, pia akawa anamtengenezea visa ili babake pia amchukie. Kile chakula alichokuwa anakula kwa maringo akakiacha pale vibaya, kimemwagikia mwagikia mezani, na akamwambia Justin kuwa ni binti yake ndiye kakimwaga, na kakimwaga hivyo ili mamake aje kufanya usafi, ila hakuna shida, nitapasafisha tu peke yangu. Mzee akamwambia hey, tulia kwanza, usijichoshe, ngoja nimfuate huko huko chumbani kwake, atanieleza vizuri. Kufika chumbani akaanza kumwakia dogo kishenzi, yani ulishindwa kusafisha meza, yani unakula vyombo unaviacha hapo hapo ulipolia. Akauliza kwanza kula wapi yaso baba? Kwa siku ya leo sijala chakula, yani tangu kumekucha sijatia kitu mdomoni. Mzee akamuuliza kwa nini unakuwa mwongo kwa Agatha? Anachojaribu kufanya ni kukupenda na kukufanya uwe kama mtoto wake, lakini wewe kutwa unamtafutia matatizo tu. Haya, nenda pale ukasafishe sasa hivi. Huku leo asubuhi yule Naomi kajiandaa vizuri kweli kutoka kwenda kwenye mazoezi asubuhi ya leo. Huyu rafiki yake anaitwa Zara akamuuliza, usiniambie umenunua na nguo mpya kabisa kwa ajili ya mazoezi ili tu kumvutia yule mwanaume unayempenda. Akajibu ndio, anajiona siku moja akiwa mke wa yule jamaa. Mchizi anayemwongelea hapo ni Justin, ujue Justin ambaye ana watoto wawili na mke mmoja. Kweli bana, akatoka kwenye mazoezi kama kawaida yake, na huku mchizi naye alikuwa anafanya mazoezi kama kawaida pia. Mara akiwa anafanya mazoezi pale akatokea Naomi na akamuita kwa mbali kule, akamuuliza unanikumbuka? Jamaa akamjibu hapana, ila kwa mbali kama nakukumbuka vile. Naomi akamkumbusha ni yeye ile siku alimsaidia, ilikuwa kidogo aanguke vile, ila akawa katokea kama msaada kwake. Naomi pia akambebea zawadi kama kumshukuru tu kwa kumsaidia ile siku asianguke, maana kama angeanguka basi angeumia vibaya. Jamaa kama alitaka kuigomea vile, ila Naomi akamsihi sana apokee. Justin akaipokea na akamkumbusha pia awe makini sana barabarani, asije wakati mwingine akaanguka na kuumia vibaya. Bana, kuna vitu ambavyo huwaga vinatokea kwa sababu viwe vibaya au viwe vizuri, vyote huwaga vinatokea kwa sababu. Najua unaweza usinielewe kwa sasa hivi, ila naomba tuongozane kwa pamoja kutoka mwanzo hadi mwisho mwa huu mzigo unaitwa Under the Influence. Utanielewa ninachomaanisha. Lakini kabla ya yote mwanafamilia, hakikisha tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Nite Clay Mswahili.